Walaqad jalastu amamakum walastu bikhairikum kay udhakir nafsi wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. Ayuha almushahiduna alkiram, as-sayyiduna was-sayyidat, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watizamaji, ladies and gentlemen, peace be upon you. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ama leo nataka nitoe darasa ambayo mal ilaj, baada ya kuisikia tiba yake itakuwa ni nini, itakuwa ni kama ifuatavyo. Mwenyezi Mungu Bwana akitoa amri zake anatizama mafsada, anatizama maslaha na mafsada, anatizama matengenezekeo ya ile jambo na maharibiko. Mmoja anasema kulla sharai lislamu fiha khairun wasalahu lilinsan wa yamuru lislamu an yakuna sababan lilmahabbati walalif. Kila sheria moja ya Kiislamu ni bora na ina maslahi kwa mwanadamu, na Uislamu unaamrisha kile ambacho kitakuwa sababu ya ubwana na utukufu na kheri na utukufu ndani yake. Hakuna sheria hata moja ya kidini ya Kiislamu usijue tu maana yake. Mambo yakitolewa fatwa katika dini yetu yanakuwa yana dhahirul amr wa batinul amr, au lugha nzuri yana madrasatul batiniya wal madrasatu adh-dhahiriya. Mwingine zikinenwa zile amri atatizama lile jengo la nje, lakini kuna taayini, kuna ile nyama ya ndani, yani kuna hekima ndani yake. Hakuna jambo likasemwa tu katika Uislamu alafu likawa kinyume na afya ya kibinadamu. Ndio maana aliposema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin minal huda wal furqan. Qur'ani imeitwa huda, imeitwa instruction, imeitwa irshadat, imeitwa hidayati kwa binadamu wote. Sina Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalamu alivyofukuzwa kule peponi, japo sio kwa udhalili, yani ile kutolewa kwake peponi ni heshima. Ile kuambiwa ihbitu minha jamia, tokeni, ile ni heshima. So kuna maneno yalitangulia, inni ja'ilun fil ardi khalifa, nataka kumweka mtawala. Khalifa ni kiongozi, ni mtukufu atakayetawalia viumbe 49,000. Kama angefukuzwa kwa idhlali, hichi kilima kisingekuwepo, na kama asingetoka peponi angekuwaje khalifa? Hata yale maneno atajalu fiha man yufsidu fiha, utaka umweke hapa ardhini atakayekuja kufanya ufisadi, wayasfiku dima, akafanya safaku dima. Una shida ya kuabudiwa? Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka nahnu dawabina fil ibada, si tunaogelea kama samaki katika ibada, au tumekuwa muqassarina fil ibada? Kwa sababu kuna viumbe walipita, kanat jini qabla linsani bialfai ama, majini waliishi hapa, fasafaku dima, wakaanzisha fujo, wakamwaga damu. Fabatha Allahu, hii ni hadithi ya Mtume ya Sayyidina Jabir, fabatha Allahu ilaihim jundan min almalaika fataraduhum min jazaili albihar, malaika walikuja wakatimua timua. Sasa huyu unamleta wa nini? Lakini Allah asema inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msiyo yajua. Inni a'lamu ghaiba samawati wal ardi, Kwamba huyu mnayempinga ndo khalifa, ndo auliya Allah, ndo atazaa mitume, watazaliwa mawalii, ana sharafa. Na wengine wakasema vibaya, akija huyu la uhlikanna wa uasiyanna, ntamwasi ntamwangamiza Ibilisi. Akasema inni a'lamu ma tubiduna ma kuntum taktumun, najua mnaodhihirisha na mnaoyaficha chuki na hasadi ya Ibilisi. Sasa alivyoambiwa ihbitu minha jamia, nendeni wote hapa, fa imma ya'tiyannakum minni huda, hapo ulimwenguni mimi nitaleta huda, nitaleta uongofu. Faman tabia hudaya, atakayefuata huo uongofu. Uongofu kwa lugha fupi, sheria. Sheria. Na mimi nikwambie tu, usipepese maneno. Ukienda Sheikh Omar kule mahakamani, wapi wapi, yale majina ya kizungu lakini yote yanatashbihi na maneno ya Kiarabu. Kwa hiyo hata system ya utawala ni kopi ya Kiislamu, hata dawa nyingi na tiba nyingi. Robo tatu ya Kiswahili inatoka katika Kiarabu, robo mbili ya Kizungu inatoka kwenye lugha ya Kiarabu. Yaani Kiarabu ni lugha tajiri imekamilika. Mfano ukisema virus, vimelea hawa, Kiarabu ni vile vile fairusun. Na zamani ulimwengu ulivyokuwa hai, basi watu duniani waliokuwa wakionekana wana sharafa walikuwa wakizungumza Kiarabu. Watu wote ilikuwa wasomi ni Kiarabu. Lakini leo tumeshusha thamani ya dini. Thamani ya dini ndo leo uzungu, ndo inaitwa international language, lakini haikuwepo. Ilikuwepo Furs, ilikuwepo Arabi. Lugha ya kinabii hii, lugha kubwa hii. Taallimu al-arabiyya wa allimuha an-nas fa innaha lisanu llahi yawm al-qiyama. Jifunzeni Kiarabu, hadithi hiyo, na watu wafundishwe, kwa sababu huu ndo ulimi wa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Si kwamba Mwenyezi Mungu ataongea Kiarabu Kiyama, isipokuwa ni lugha aloikhtari, kwa sababu yeye mwenyewe maneno yake kwanza hayana ya herufi Allahu jalla jalalu, ila ndo lugha ya watu wa peponi. Ni lugha muhimu sana, instruction. Kwa hiyo hata sheria hizi tunazoenda nazo na tiba tunazoenda nazo, hata haya mambo wallahi ladhim, mambo ya sayansi, mambo sijui longitude, latitude, kanuni hizi sijui Archimedes, sijui takataka gani, hizi zote hizi pale Saudi Arabia ndo zilikuwa zikifundishwa na wanazuoni kina Ibn Sina, Battatisa, mambo ya tiba, mpaka haya mambo mwanzo kabisa duniani, tahlilul bauli, tahlilu dam, vipimo vya mkojo, vipimo vya damu, mpaka dawa kutengezwa, afu kuwajaribia hawa kirdi hawa vima hawa manyani hawa, zikionekana dawa kwa tumbili zimefanya kazi, afu wanapewa binadamu. Hizi ndizianza kwa Waislamu. Andalusi Spain, ndio maana tukatawala miaka 800, ilikuwa dola ya Kiislamu, si mchezo. Spain hapa, na wanachuoni wakubwa wakatoka. Wacha usiende mbali. Nilimsikia marhumu Mwenyezi Mungu amnawirishie kaburi lake akitoa ushuhuda, Sheikh nani Amrani Kilemire, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, akielezea namna kwa Sheikh Muhammad Ayub vile namna walivyokuwa wakisomeshwa mambo kama haya, Zuhura, Venus, Jupiter, mambo ya anga, sayansi kubwa walianza kuichukua kwa mashekhe. Uislamu haujaacha kitu. Sikumbuki ni mwaka 90 na ngapi umetoka ugunduzi wa kisayansi kwamba zamani za kale watu walikuwa wakinena kwamba tukio la kuzaliwa mtoto kuna kijibinadamu kidogo kama kinyenyere kidogo kweli, kinatoka kwa baba kinaenda mpaka katika uterus ya mama, kinakuwa anakuwa mtu. Juzi 90 na ngapi eti ndo wamegundua si kijibinadamu, isipokuwa ni maji ya baba yanakutana na maji ya mama, Anazaliwa mtoto. Na wakati karne ya ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam kishaeleza hizi habari hizi, kishaeleza zamani katika mambo matano. Tena ameeleza ule mwaka 11 mapema anaelekea Madina, aliulizwa maswali yale matano na Mayahudi, akaambia mal farqu baina almaniji dhakari wal untha, tueleze tofauti na kwa nini anatokea mtoto wa kiume, inakuwaje katika uumbaji? Mtume anasema imma maniyu dhakar abyadhun mughalladha wa imma maniya al-untha asfaran wa khafifa. Kaeleza maji ya uzazi ya baba meupe mazito yanakaa mgongoni, maji ya mama mepesi na ni ya njano yanakaa hapa katika kifua chake, na maji ya baba yakiazidi nguvu maji ya mama, inatokea mara nyingine huyo mtoto lazima awe na shakiri ya kike. Ndio maana hao Waingereza twende kidogo kidogo, lakini wallahi siku moja watamkubali Mtume Muhammad. Wanasema huyu alikuwa maskini sana, lakini ni annabiyil ummi, hajui soma chenye kuandikwa. Lakini iweje mtu ambaye hajui kusoma chenye kuandikwa alafu ni lofal, yani maskini, ni pua, iweje dunia nzima imsikilize? Kuna nguvu gani? Inawezekana huyu ni nabii huyu. Twende kidogo kidogo. George Bernard Shaw alisoma historia ya Mtume, si Muislamu George Bernard Shaw, Masr. Alivyoisoma historia akasema, wallahi kama kuna ghaya si hazizobakia na historia za kama kuna vitabu vingine vya ubwana nipewe nisome. Si Muislamu huyu. Akisha akasema, wallahi huyu bwana kama atafufuka sasa hivi, nampa dakika 5, matatizo ya dunia nzima yote anamaliza. La ilaha illallah. Sijui vita Iraki, sijui tetemeko Russia, dakika 5 nampa, akija huyu mwanaume hakuna vurugu katika dunia. Huyu ni Mtume Muhammad. Na mashekhe walipita, wako wazazi wawili walijifungua pamoja. Walipojifungua kila mmoja hajajua mtoto wake, mmoja akapata mtoto wa kike, mwingine wa kiume. Sasa vurugu imezidi, baba zao hawapo, tupime DNA, wako mbele ya daktari. Kila mmoja, mimi huyu wa kike ndio wa kwangu, hapana, wa kwangu ni huyu. Sasa vurugu, kila mmoja ataka mtoto wa kiume. Daktari akasema haya mambo makubwa, lakini tuyarudishe kwa mashehe ndio watayamaliza. Haya mambo mazito tukiyarudishia mashehe, haya mambo yatakaa mezani, kwa sababu laula ulama, ingekuwa sio wanawachuoni, watu wote wangekuwa kabahaim, wanyama tu. Mashekhe walipokuja pale, shekhe mmoja akatoa fatwa, akamwambia kila mmoja akamue glasi moja maziwa ijae. Akazileta zile glasi, akazipima katika mzani, zina ujazo sawa, lakini mmoja maziwa yake mazito kuliko mwingine. Asema mwenye glasi hii nani? Mimi hapa. Ambia basi wewe ndio mna mtoto wa kiume. Allah asema rijalu qawwamuna ala nisa. Hekima za wanazuoni hizi. Mpaka mmoja anamsumbua mwanachuoni mmoja, anaambia shekhe, bana, wallahi tumeona asali imejengwa kwenye fuvu la nguruwe. Nguruwe kisha kufa, asali imetandikwa pale. Sasa sisi tunataka fatwa yako, ile itakuwa halali au haramu? Angalia wanawachuoni hawa. Akasema wa auha rabbuka ila nahl, Mwenyezi Mungu keshampa wahai nyuki, nyumba zake ziwe katika majabari, katika ngome anazotengenezewa musakhala, au katika miti. Kwa hiyo huyo nyuki kwenda kutengeneza asali kwa fuvu la nguruwe haiwezekani. Kwa hiyo hiyo sio asali. Wanawachuoni ambao ndio maana unakuta wanachuoni wengi wanasomea sana sheria. Wanasomea sana sheria. Sasa leo tuangalie kimaumbile, manake kuna baadhi ya nchi na Mungu azipe uongofu, ukiongeza mke wa pili unafungwa. Hizi nchi unafunguliwa kesi, inaonekana wewe hujali haki za kibinadamu.
Na wakati Uislamu ndio umeweka haya mambo vizuri kabisa. Sasa Uislamu unazingatia maumbile, japo kuna dawa moja nitakuonesha, lakini pata somo hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, ikiwa mtaogopea kufanya uadilifu, kutokufanya uadilifu kwa mayatima, basi hivyo hivyo mnavyoogopa, basi pia muogope kutokufanya uadilifu kwa wanawake. Kama mtaweza kufanya uadilifu kwa wanawake, fankihu ma taba lakum, oweni wale ambao mnawapenda. Angalia sheria ya dini. Uislamu, kuna baadhi ya watu wamedhuriwa na nasaha za walimu wao. Mwalimu anamwambia shekhe, usiangalie uzuri, usiangalie sura, we tizama dini yake. Hizi nasaha ni nzuri sana, lakini watu wengine zimewapeleka mrama, kwa sababu tusidanganyane, nafsi ni zetu. Mwanamume Shekhe Omar Muhia hatizami kigezo kimoja, na ukitizama kigezo kimoja kwa mwanamke ushafeli. Kigezo cha mwanzo kabisa ni sunna kumuoa mwanamke anayekupendezesha machoni. Kuna kitu choice. Kama unamtaka mwanamke mnene tena mweupe, usitafute mweusi, hutohifadhi macho. Mweke yule unayempenda, mweke ndani, kwa sababu mwanamke ni kioo chako, ni partner yako. Ukienda ndani kulala unakutana naye kila saa, unamuona, lazima awe tasuru nadhirin. Ukijifunika ndani ya shuka unakutana naye, ukiingia bafuni unakutana naye, ukirudi sebleni unakutana naye. Sasa kama ni mbaya hujampenda, ulioa kwa sababu ya dini, afu umeoa mzee kazeeka kweli kweli, ukasema nimeoa kwa ajili ya Allah. Hata akiswali wewe unapata nini? Sana sana utamdhulumu, utampa maneno makali na hutompa mapenzi, utapata madhambi, utamnyanyasa. So ishara ya mtu unayempenda bwana, kila saa unataka uonekane naye. Mtu usompenda utaki watu wakuone uko naye. Jamani, ndivyo sivyo? Tena wakikaa mashehe kama hivi, subiri huko huko, unapita unaenda wapi? Wewe huoni watu wamekaa hapa? Sasa mume wangu si wanione? Wakuone kitu gani? Kwa sababu unaona haeleweki. Lakini kuna mtu unayempenda, yani umejawa kichwa na sifa, utaka watu wakuulize tu, shekhe huyu nani huyo? Avyo shemeji yenu bwana. Utaka wakwambie, ah bwana we mtundu una... Siku hizo mimi natoka kuoa Singida mke wa kwanza. Nilipokuja hapa Dar es Salaam, mjomba wangu sisi ni Wasambaa, akawa anaongea kwa mkewe maskini sasa hivi ni marhuma, akawa anasema mtoto mtundu huyu, mtoto huyu sio dashidashi huyu, yani dashidashi chizi chizi. Anambia mtoto huyu, mtoto ana hatari huyu. Akamwambia hatari gani? Umeona ako katoto alipokachomoa. Mimi yeye ni mjomba wangu. Na mimi pia juzi tulienda na kina Sheikh Omar hawa, tulienda Lushoto huko kumuolea kijana yule. Na mimi nikalipiza lile la mjomba, akasema mjomba mtundu huyu. Umeona? Amechukua kitu barabara. Angalia Uislamu ulivyokuwa mzuri. Uislamu bwana unataka uwe mwanamke mrembo mzuri. Lakini kama si mzuri, ukitoka nje ukiona mwanamke mweupe, macho hayahifadhiki. Yaani ukimuona mtu hahifadhi macho, hajakinai na mkewe. Bwana, ni kweli si kweli? Shingo kama feni, mara anageuka. Ustazi mzima anasema, dada mambo, mambo ya nini wewe? Kwa sababu huku nyuma umeweka kitu hakisomi. Au nadanganya? Kwa hiyo sheria inasema oweni katika wale mnaopenda, mataba lakum, mnaowapenda, minan nisa, miongoni mwa wanawake, mathna, kuanzia wawili. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii amri hii tukienda nayo hata wanawake majumbani, mimi nasema niulizeni mimi jamanini. Yaani ukitaka siri ya ukewenza nami niulize, mimi nasema wallahi wabillahi watallah, ukewenza una utamu ndani yake. Allah. Itakiwa nipongezwe Sheikh. Una utamu ndani yake. Na akliyan haiwezekani jambo Mwenyezi Mungu aseme nzuri, we usiseme si nzuri. We nani? Mwenyezi Mungu hafanyi kitu. Ndio maana nikaanza kusema sheria za Kiislamu tamu. Sije nikasema kama yule shehe wetu Shehe Kipozeo, naye kazidi ukali wake. Anasema unakuwa na mke mmoja kama Mkristo.
Mimi sisemi maneno hayo. Mimi sisemi maneno hayo kwa sababu zifuatavyo kiafya. Wanasema kuna kitu kinaitwa testosterone, kuna kitu kinaitwa ghariza, kuna kitu kinaitwa faiba. Hichi kitu kipo katika nafsi ya mwanaume mara 20 zaidi ya mwanamke. Hichi kazi yake testosterone ni kitu ambacho kinachochea hisia. Kuna vitu viwili, kuna kutamani na kuna ladha ya tendo. Mwanamke anatamani kidogo, lakini ladha ya tendo la jimai kwake ana 99%, wakati mwanaume ana 1% tu. Hii ni ladha. Lakini kwa kutamani, mwanaume anatamani mara 20 zaidi kuliko mwanamke. Ndio maana humuoni mwanamke akatongoza. Na ukimwona mwanamke anatongoza, labda ana jini mahaba huyo. Lakini lile jambo ukimpata, ukilifanya kwa ufanisi, yeye anakuzidi. Na haya ni maneno ya Rabiatul Adawiya. Sasa hii testosterone ni kitu ambacho kinachochea hisia kwa mwanamume. Akishachochea zile hisia zake, temperature yake inakuja inakuwa high. Ikishakuwa ile temperature yake high, basi hawi sawa akili yake. Tiba yake ni lazima apate tendo la jimai, tendo la ndoa. Ndo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema nikahu min sunnati au an sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Hakuna utawa katika Uislamu, mpaka asema shirarukum uzabukum. Hatari yetu sisi ni mtu bachela. Bachela is very stupid kweli kweli. Bachela ni mtu mpuuzi, maneno ya Kiingereza haya. Mtu uzima wake, kusalimika kwake, akili yake, kusafisha akili, lazima atende tendo la ndoa. Hapa kwa tendo la ndoa, hapa kwa tendo la ndoa, mwanamume kwa siku anawaza tendo la ndoa mara 5 mpaka mara 7 kwa siku. Haya, naambieni nani leo hajawaza shughuli hiyo? Labda mgonjwa. Haijalishi, pengine yuko msibani awaza, ashakumsima tu, yuko ndani ya swala, fikra hii inampitia. Hii fikra inakuja, anawaza kila akikaa anawaza wanawake wazuri wazuri, hasa awe maskini. Wenyewe wanasema hii ni starehe ya maskini. Yaani kadri unavyozidi kuishiwa pesa ndio unavyowaza kwamba labda hivi ninavyotembea kwa mguu, pengine akatokea mwanamke na mshangingi huko mgari wake akanipigia. Utampata wapi mwanamke huyo? Mara 5 mara 7. Lakini mwanamke anawaza ili tendo kwa mwezi mara 3 mpaka mara 5. Angalia different kubwa. Ndo pale ukaambiwa shekhe, mwanamke ana nguvu sana kuliko mimi na wewe, kwa sababu mwanamke tamaa yake haipo katika macho, anaweza akaona mpaka kiungo chako cha uzazi hata asishtuke. Wallahi lazim, tena akatema mate. Sija ukaja kukaa uchi uchi na kipenzi ambaye anamtega yule dada, atakuona hamnazo. Mtu mzima kakaa uchi bwana, ana akili yule. Lakini tamaa ya mwanaume wallahi ipo katika macho. Apite tu mtaani mtaani amuone chizi, afu yule chizi yuko uchi, subutu. Fanya masiarani na akili zake, tuna kila saa shingo kama feni. Afu aifanya kustikika, astaghfirullah astaghfirullah. Sasa chizi, lakini Mungu kamjalia basha. Kamjalia nini wewe shekhe wetu we? Sasa wewe jifanye mgumu, mimi sioi wala ya mambo ya kuoa sina. Unaona mchezo? Jambo hili limedondosha watu wakubwa wakubwa. Ndio maana mitume wa Mwenyezi Mungu lazima waoe. Si unaona hata mtu akitaka kuwa president wa nchi awe na mke wake. Sasa wanasema mwanaume Mwenyezi Mungu alivyomjalia na kumuumba, hata lile tendo la jimai, tendo la seksi, tendo la ndoa anahitaji mara kwa mara. Kuna kuhitaji tu na kuna kuhitaji mara kwa mara, tekraran wa mikraran. Hapa tunaongea kiafya. Pale Allah aliposema nisaukum harthul lakum faatu harthakum anna shitum, maana yake usimwambie mumeo. Maanake aya hii inasema wake zenu ni konde zenu, ni shamba zenu, waendeni mpendavyo. Yani nyie ni mashamba, tukuendeni mpendavyo, lakini katika tupu iliyoruhusiwa ambayo inaota, ambapo sehemu hiyo inaota mtoto, ndo paliporuhusiwa. Asije akaja bwana huyu asubuhi akamwambia, ah, bibi wewe, ukaambia wewe nawe uchoki, kabla ya sala alfajiri si ulifanya vitu hivi? We hauna unachokiwaza, unawaza hivi tu, wenzio wanawaza maisha haya. Ndo maumbile yake, ni kosa kubwa, kwa sababu huyu bwana akishajisikia hivi takiwa aje kupona. Akija ukimwambia stop, na zile testosterone zishachochea, ukimwambia subiri, sitaki, huyu hawezi. Wanasema urashap switch, yani ile open yake ishawaka, hana jeuri ya kurudisha reverse zile hisia, lazima apewe, ndo usalama wake. Na ndio maana mwanamke hulaaniwa akikataa hilo tu, Mungu humlaani, na akiambiwa stop, hilo tendo lazima alifanye. Akikosa kwa mkewe, lazima amtafute hata mfanyakazi au amtafute shemeji yake, au ni wakati kwake sahihi kutoka kwenda kufanya tendo hili baya na mwanamke wa haramu. Wanasema wagunduzi watafiti, wateja wengi wa wanawake makahaba ni waume za watu, kwa sababu kahaba amejua kumpokea mume na amejua kiu yake ni nini, lakini mke wake huyu kila saa unazidisha, nishachoka. Hujui kwa nini wewe uliolewa. Au unamkuta mtu anajichua mkono wake na ana mke. Mimi kumpata mtu mmoja amepata maradhi, wallahi amejichua mpaka akajipasua maumbile yake, kidonda akiponi, shekhe, analia kama mtoto muda wote kashikilia nguo. Nikamwambia hui, kwa nini imefikia hadi kama hii? Ambia naona hata Mungu keshalaani. Shekhe, nina mke yani mpaka tubakane, mpaka mtaa wa pili watasikia hizi vurugu. Mimi nina mwaka wa 4 shekhe, sijai kulipata hili tendo na ninamhudumikia kila kitu. Umeona maneno haya? Tuna nyumba ya urithi, nikioa mke mwingine nataka tugawane, kwa hiyo naangamia mimi, sina raha. Uko na mtu pembeni, angalia hisia basi, mpaka nikajaribu leo nauguza vidonda. Angalia ana laana kiasi gani mwanamke huyu. Tena mwingine, manake kabla hatujaoana, sheria hizi kila mmoja ajue afya ya mwenziwe. Yaani wewe ukiolewa na huyu baba, ujue huyu anahitaji tendo hili mara kwa mara, ili ulijue. Halafu ikiwa tamaa yake huyu ni katika macho, mwanamke wa Kiislamu ana staili 110, staili 110 kwa ajili ya ahli wake, kumtuliza ahli wake. Miongoni mwa staili yeye ajue ana alama 99, ana viungo 99 kwa ajili ya kumtuliza huyu ahli yake. Miongoni mwa viungo vyake vikubwa, cha mwanzo kabisa kilichochukua namba 1, thadi yaiha, kifua chake. Hichi kifua hiki wanasema 99% sawadu a'zam. Kundi kubwa la wababa wakikutana na mwanamke, sehemu ya mwanzo wanaangalia hapo. Sehemu ya kwanza wachache wataangalia vyengine. Ndio maana watu wanapenda ende 18, wale wa 18 sana, watoto wa miaka 18, sababu wanajua uhakika vinasimama hata kama hajapiga deki. Na si kwamba ukitizama tu hivi yatika vitaminati, ukitizama tu kuna vitamins zinaingia. Ndo saka ni hiyo, kuna mambo makubwa hapa, kuna vitamini unaingia, na wanasema deal with her apparently, ukicheza nalo yazidu akluka, akili inazidi, akili inaongezeka. Kwa hiyo watu wanatibu akili zao hapo. Yani ukitulia wewe, si unaona Allahu jalla jalalu kawaita nini wanawake? Aya, wa min ayatihi An khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Wanawachuoni wanasema hii ni ayatu mar'iyya hiwa. Kuna ayatu maqru'atun, aya za kusoma zile 6666 ndani ya Qur'ani, lakini kuna aya zingine umtambue Allah mar'iyatun, za kukodoa hivi. Yani ukiwa una ibra na tafakkur, ukimtizama vizuri mkeo unapata azmatillah, ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani leo hapa anaweza kuishi bila ya mke? Nani? Huyo Adam mwenyewe alionekana mutawahisha, mpweke peponi. Peponi kumekosekana nini Sheikh? Kila neema. Lakini pepo, chumvi ya pepo mke Sheikh. Alivyopewa pepo akaletewa anisa wa jalisa wa sharikatul haya, maana ya pepo ikapatikana. Hapo ndo akaanza kuona kumbe kuna miti ya matunda, alikuwa haioni mzee Adam. Hata hii dunia hii, magari, matunda, vyakula, makamera haya yote wameumbiwa wanaume. Hii dunia ni kwa ajili ya wanaume, ila Mungu alivyotuona hatutopoa akatuumbia viumbe wanawake. Mimi zamani za kale nilivyokuwa miaka 15 16, ule utu uzima ulinijia vibaya sana, mpaka nilikuwa nahisi nitachanganikiwa. Mara nyingine nilikuwa natembea tu napiga kelele, watu wasema, shekhe wasoma darsa kelele za nini? Ustadhi mmoja asema huyu apewe mke atabutuka sasa hivi huyu. Mimi nilioa mapema miaka 21 tu mapema, sina kitu hata lile. Sheikh Hassan yupo? Sheikh Hassan hayupo, yuko nyuma hapo. Huyu bwana huyu namkumbuka sana. Kwa bahati mbaya alimwacha mkewe. Siku mimi naoa aliniazima godoro lake tulale hapa. Nikaenda kulibeba kichwani mpaka Kiwalani kwa mguu, hiyo raha yake. Hapa nishapata mke, hapa nishapata mke wallahi. Basi hilo godoro hilo, kwa sababu gani? Nilikuwa naogopa kumkosea Allah. Ilifikia sasa too much, no way out. Wallahi la mahala, sina jinsi. Haya mimi katika hali hiyo, maana akipita maskini kweli, shirarukum uzabukum. Yani bachela ni mtu hatari, muogope bachela. Yani bachela hata akipita sokoni akiona zile nguo za wanawake zile, utakuta anakodolea macho zinauzwa. Kuna mmoja kainunua kati ya mfukoni. Ya nini eti ina maua nikiangalia napenda, matamanio. Akiona kuku anafukuzana, hawezi kuacha hivi, lazima naye afukuzie. Mchezo unaishia wapi? Hana akili ya sawa sawa bachela. Wallahi lazim. Basi nikaoa mapema. Na rafiki yangu na mhifadhi jina aliniambia, we vipi? We utasoma elimu za humu Tanzania, twende Sauzi huko tukasomee makamata na viraati huko, twende. Alinitia wivu. Siku hizo sijui mwaka gani, iko msikiti wa Chipata na kundi kutoka Jibuti linaongea lugha 7 na watafsiria Kiarabu. Nikamwambia wewe nenda bwana. Alipofika kule anasoma, akastopika, akachanganikiwa, akafukuzwa na walimu, ambia kampeni mke asituletee balaa. Alivyoa mpya mzima, kaenda kuendelea kunywa Sahihi Bukhari na Muslim. Unaona mchezo? Sasa hali niliyopitia mimi au yule shekhe wangu, sawa? Unaonaje umfanye awe padiri yule? Si ushamuua huyo? Sibezi dini zingine, lakini maumbile ya Kiislamu hili jambo ni jambo la wajibu. Lazima watu waoane. Ila sasa katika kuoana kuna wanawake wa aina mbili. Kuna mwanamke Mwenyezi Mungu kamjalia mwepesi wa matamanio, lakini mbali ya hivyo mkweli mwanamke anachoka, na vile alivyoumbwa ana siku zake, belaksi zingine si zake. Umeelewa sasa? Mwanamke siku zake ni chache sana. Mwanamke siku zake ni chache, ni siku 3 ndo siku zake, au siku 5 au siku 7. Amezidi mutahaidha itakuwa istihadha 15 hivyo. Ina maana akiwa kwenye tahara hizi si siku zake. Sasa mwanamke akiingia kwenye kipindi cha siku zake, mara nyingine mwingine hapati hata ile kalenda, kwanza hawi sawa, hawi sawa hata kimatamanio. Feeling zake zimekaa karibu sana na shahawa zake. Yaani shahawa za mwanamke zipo hapa kifuani, maji yake ya njano pamoja na moyo. Muda mchache anakuwa kigeugeu.
Mnaweza mkawa katika tendo vizuri, lakini mtoto kapata homa kidogo tu ishahamia kwenye feeling, hataki kusikia hiyo habari hiyo. Na hata ukimsogelea na makoti yako, abibie vipi? Akaambia astaghfirullah alazim, watu wengine bwana, we mtoto anaumwa unauliza nini wewe? Huna hata huruma. Na wewe unatoa macho wewe. Mtoto kishapewa dawa, kisha kunywa, kishalala, inakuhusu nini? Sio inakuhusu, afe jirani. Kuna shehe simtaji, lakini usiseme ni mimi. Wallahi usiseme ni mimi. Alikuwa na mke wake katika hiyo habari. Wallahi wa billahi. Chumba cha pili kuna mgonjwa akafariki 9 usiku. Akasema ui! Ambia vipi uko jamani? Mgonjwa kafa. Inna lillah. Yule mkewe kashtuka, ambia sogea sogea sogea. Akamwambia wacha tumalize. Wacha tumalize. Kuwa na subira mke wangu, inna Allah maswabirina bwana. Unaona mchezo? Lazima amalizie. Lazima amalizie. Sasa mwanamke kuna siku si zake, akiwa kwenye siku zake hata hayo mambo hahitaji kabisa, anaona kero. Na ikiwa yuko kifeeling, yuko twahara, akikukaribisha katika ibada hiyo pia anapata ujira. Kuna kipindi hayuko sawa, lakini mwanamume Mungu alivyomjalia, tena mwanaume wa sawa sawa, siku zote ni zake, siku zote ni zake. Mwanaume ukimwa, hey, Sheikh Hassan huyu leo angemkumbusha mambo mengi sana. Enzi hizo tupo markazi tupo itikaf. Shekhe wangu mmoja aitwa Almas akaniamsha, Sheikh Usmani, inna lillahi wa inna ilaihi. Watu shekhe hawana fikra ya dini mpaka msikitini. Nikamwambia kuna nini Sheikh Almasi? Mtu mmoja alikuwa amelala chali chali, alafu alipokuwa amelala turubai yake imesimama mpaka juu katikati ya usiku. Akaniambia inna lillahi wa, nikamwambia hii ni afya Sheikh, umeona? Hii ni afya, hii ni afya, wala usimlaani, hii ni afya. Mwanaume akiamka asubuhi afya itakiwa iko sawa sawa, muda wote iwe active kweli kweli. Hakuna muda kwamba tena mtu akiamka asubuhi hayuko hivyo, anashtaki au ashtaki. Hey, hata mimi huwa nikiamka asubuhi na akagua watoto wangu wadogo, nikiamka sasa, mbona mtoto katoka usingizini, mbona hii turubai siioni? Kwa sababu mwanaume siku zote ni zake. Mwanaume hana muda kwamba sasa hivi siwezi kufanya hiyo habari. Angalia, kuna binti mmoja alikamatwa, alikuwa mchawi, amejipakapaka ile masinzi, alafu binti mwenyewe ni mdogo mrembo, kafundishwa tu uchawi na bibi yake, alafu yuko uchi, amekamatwa hapa Dar es Salaam. Lakini unajua Dar es Salaam akikamatwa mchawi anapigwa. Sasa binti yule kakamatwa, ni mrembo mdogo, lakini walomkamata vijana wenyewe akasema huyu hana hata haja ya kupigwa. Mnamdhulumu, mnampigia nini mchawi huyu? Kila mmoja akajisevia haja zake. Haya, mlijiandaa saa ngapi na mchawi kama huyu? Watu hawaachi. Ni kuonesha mwanaume hajiandai. Tumeelewana sawa sawa eh? Sasa kwa maana hii, mwanamke kuna mwingine hawezi kustahamili, ana dhiki. Basi ndo pale Mwenyezi Mungu akaona hii sharia, huyu atamletea mwenzie maradhi, aongeze mke, aongeze mke kabisa kabisa. Kuna rafiki yangu mmoja ana wake wanne, nikamwambia shekhe, vipi ushakoma? Ambia ni huyo Mungu tu katupiga limit, lakini shekhe, ingekuwa inaruhusiwa 10, mimi ningeongeza. Kwani watu hawajaoa 10? Mtume sallallahu alayhi Madina alivyoingia akamkuta mtu ana wake 10. Ambia mutazawij ent amle mutazawij, umeoa au laisa bado? Ambia nimeoa. Kama ambia 10. Astaghfirullah, wake wangapi? 10. Mtume ambia waache wote, wakhtar minhunna arba, chagua vifaa vinne wengine. Hii kuendelea endelea hii ya Mtume sasa, sio wewe sasa. Ndio maana Sayyidina Nabii Allah Suleiman kana lahu 1000 mra, alikuwa na wanawake 1000 Nabii Suleiman. Na wallahi alishawahi kusema usiku wa leo wake zangu wote 70 nalala nao, usiku mmoja wake 70 nalala nao, nataka wote wazae siku moja watoto wanaolingana, afu wote hao wawe farisa na apeleka sabilillah.
Kwani ukiwa sawa sawa wake 70 uondoke? Sema siku hizi ni siku zenyewe za mitihani, utaamsha na hiyo ngiri yenyewe. Kweli bwana alifanya vile, akatembea wakeze wote 70. Lakini hawajashika mimba hata mmoja. Na alishika mmoja tu kazaa mtoto mwenyewe nusu. Kwa sababu alisahau kitu muhimu sana kusema inshallah. Alifanya jadhba katika ibada hii ya usiku. Sasa hapa kwenye ukewenza hapa, wallahi una utamu ndani yake. Kwanza Mwenyezi Mungu amrehemu rafiki yetu mpenzi alifariki, anaitwa Maalim Songoro. Siku hizo yeye ni mkubwa kuliko sisi, lakini katika harakati tumefanya wote. Alikuwa na wake wanne. Nikamwambia Sheikh, naona mwili wake dhaifu dhaifu, una maradhi ya figo, unawezaje kufanya khidma juu ya hawa wanawake wanne? Aliniambia jambo hata leo mimi nalithibitisha. Akasema mwache Allah aitwe Allah. Yani Allah kama ulivyo, akikuruzuku mtoto anakupa na riziki ya mtoto. Akanambia wacha Othman Michael, hakuna jambo linaloleta utajiri kama ndoa ya wake wengi. Wallahi nilivyoongeza wake, Mwenyezi Mungu kaniongezea kipato na mambo ya ndani kayaongeza. Nikipunguza mke mmoja akipata talaka, na mambo yanapungua ubavu wake. Na mmoja mke wake akamwambia, usiniambie ni mimi lakini akamwambia, wewe unafanya sifa, unanisumbua hivi, nimekuruhusu oa, sasa umeongeza mke mwingine, mbona afadhali ya mwanzo nilivyokuwa peke yangu. Umeona mambo hayo? Kwa hiyo hata wale ambao hawako sawa sawa waongeze mke, ni dawa yenyewe hiyo pia vile vile. Sasa hapa kwenye jambo la mathna hapa lina mambo yake, lina uadilifu wake, lina sheria yake, lakini hili haliharibu nyumba. Mwanaume akiwa hivi, akifanya vitu vitatu tu, Ibn Taymiyyah anasema jambo la mwanzo, ili uongeze mke wa pili, kwa sababu ni haki yako. Jambo la mwanzo asema istitaa, uwezo, sio utajiri, kwamba tu na uhakika wakiumwa wanatibiwa vipi, wanakula vipi, wanavaa vipi. Jambo la pili muhimu sana, sihatul jasadi, nguvu za kuwatumia wale wanawake. Isiwe wewe ukifanya tendo mpaka wiki nzima uwe una power hiyo. Jambo la tatu anasema la adala, uadilifu tu. Na Uislamu una uadilifu, hauna usawa. Si kwamba huyu hana watoto, huyu ana watoto, eti kila mtu umpe 10,000 10,000. Mwenye watoto lazima ataongezewa, alotanguliza tangulia lazima kuna baadhi ya mambo atafadhiliwa. Utatengeneza mazingira mpaka wenyewe wataridhika. Lakini la adalata fi sarir, Mtume tu sallallahu anasema hakuna uadilifu kitandani. So mwingine anajua kupika vizuri kile chungu chake kitandani. Sasa kupitia jambo hili, hii ni maudhui pana nilitaka kuiongea, lakini wallahi imeshanishinda kwa sababu nimetia vibwagizo vingi. Lakini hii mada, mimi ni msafiri na kwenda zangu Mombasa, nitaenda kuizungumza kwa upana. Najua ili ni jambo wanawake wasilolipenda. Tena mwanamke husema ni huyo Mungu tu, lakini hili jambo wala si zuri hili. Kufuru ya wazi wazi, ni huyo Mungu tu, lakini hili jambo hata si zuri hili. Hili jambo ni zuri sana hili. Wallahi ustadhi, wake zako wakipendana utaomba ardhi umauti usikuchukue mapema, ile raha unaoiona. Wanawake wakipendana, wallahi habari zake kubwa sana. Usitafute tu uhasidi kuwaonesha katika mitandao, lakini kuna mtu mmoja juzi alikuja hapa, ni Mkristo, ananiambia hivi, tena si wa kwanza huyu, ananiambia shekhe, mimi nina pesa zangu, kwa hiyo kama una pesa zako, ananiambia mimi bwana, mke wangu tunaelewana, lakini hanitoshi na dini yangu hainiruhusu, sasa unanifanyiaje mpango niongeze wake? Nikamwambia silimu. Nikufanyieje mimi? Silimu. Basi kwa jambo hilo anasema mimi nitaka nisilimu ili niongeze mke, ili apate ule utulivu. Utaona ukienda kwa mke wako, huyu mke mwingine anakutafutia zawadi, mpelekee dada, mpelekee hiki, mpelekee hivi, lakini uwe na hiyo elimu ya ukewenza. Kama hunayo utaomba ardhi ipasuke. Hata ukimwambia bibi haya natoka, unasemaje wewe? Natoka. Ah bwana wewe toka, hata babangu mzazi alitoka tushamzika, utakuwa wewe toka, nenda huko. Lakini ukitengeneza elimu sahihi utapata raha yake ya hali ya juu sana. Sasa wakina baba, kuna baadhi ya watu hawana pawa za ndani.
Lakini ukweli, na hapa ndo namaliza maneno, ukweli ni huu na hakuna anayebisha. Hakuna mtu ambaye ana matamanio makali kama yule ambaye hana nguvu za kiume. Umeelewa sawa sawa? Hasa akiwa mzee, ile matamanio yanakuwa ndani ya nafsi. Unamkuta mtu roho, kwani si kuna wazee hajiwezi, lakini wakipita mabinti unakuta anachungulia tu. Kuna mzee mmoja alifukuzwa msikitini, alikuwa anauza maji ya msikiti. Mzee mtu mzima, watoto wakija kununua maji anawapa maji bure na anakupa na 200, kushika ziwa la binti 200. Angalia mzee kama huyu. Ndio maana Mtume sasa anasema katika watu watakaoingia mwanzo motoni, mzee mzinifu. Yaani we mzee, zinaa kwako wewe ni haramu mara nyingi zaidi kuliko ulivyokuwa kijana, lakini mzee roho haikongi, nimekosa meno tu. Anatomasa tomasa watoto, tamaa ile iko kabisa ndani ya nafsi. Hasa mtu akiishiwa anakuwa na hamu kali sana, lakini hawezi ile habari. Ndio maana watu wanahangaika. Utamsikia mtu, mimi nimejaribu kwenda pale lakini naona siwezi, naona nashindwa kabisa. Kwa hiyo kutokamana na jambo hili ni janga. Sasa huyu mtu ambaye hawezi, naomba nimshauri maneno mawili matatu, halafu nifunge muhadhara wangu. Naomba nitaje mambo sita tu basi. Mambo haya sita ni alama, ni dalili ya upungufu wa nguvu za kiume kwa wanandoa. Na kuambia haya ili ukishayajua ujiandae mapema. Jambo la mwanzo, kukosa hamu ya mapenzi. Haufeli, lakini huna hamu. Kuna watu wanafanya lakini hana appetite, anafanya kutekeleza wajibu tu. Tena anaambiwa na mke wake, vipi? Haya twende. Lakini ile hamu hana wala tena humshangaa mtu wa kuhonga wanawake. Hii ni alama ya mwanzo kwamba unaelekea pabaya. Hiyo ni ishara tu hamra, taa nyekundu imekuakia. Jambo la pili ambalo ni mtihani ni mtu kwenda safari hii. Akishafanya ile safari anakawia na hafiki, yani anatumia muda mrefu sana, anatumia muda mrefu mpaka analazimisha, anasugua kichwa chake, mbona sifiki? Mwisho asifike kabisa, mwisho asifike tena tena. Akiwa anasafiri anakwenda mara mwisho ni lisaa bwana, karibia lisaa na nusu, mpaka kifua cha mtoto wa mtu kinamwaka moto. Vipi baba fulani unachelewa? Ngoja ngoja, mpaka mwisho anasinzia kukoroma, he, ndio umeshalala hivyo. Hii inakera kweli kweli hii. Huyu hata kurutubisha yeye kupata mtoto nkesi, na ugumba unaanzia hapo sasa. Hii ni kesi ya kwanza. Kesi ya pili ni kufanya lile tendo, ukimaliza viungo vinauma kiama. Mke wangu mguu umetaiti, nini wewe una shida gani? Ukifanya hicho lazima uumwe, wewe unaingia katika matatizo. Jambo la tatu ni kufunga hiyo safari, yani hata hujafika mwisho wa kituo tayari ushashuka. Tena mara nyingine hata hukugusa, wewe ushamaliza kila kitu. Wewe vipi? Ambia hata sielewi wallahi nini kinachonikuta. Hii kwenda safari kwa haraka ni tatizo kubwa, na hili linakuwa miongoni mwa hasara ya yule mtu ambaye ujanani alijichua sana, masturbation. Tatizo la tano ni tabia ya maumbile kuwa madogo na kuingia ndani, mpaka mara nyingine mtoto wako anakushinda. Na jambo la sita ni yule mzee kusimama kwa usingizi lege lege. Nasema sijui nimepatwa na nini, sijui nimefanyiwa sihiri. Akuroge nani ndugu yangu Muislamu? Hujarogwa, hayo ni matatizo tu. Hayo ni matatizo. Haya mambo sita katika mambo 12, hizi ni alama. Sasa ili yasikukute haya mambo, nikupe mengine sita ya kinga. Nikupe sita ya kinga. Jambo la mwanzo inatakiwa ulale mapema masaa 9 au masaa 7. Jambo la pili, kwa siku ufanye mazoezi angalau dakika 30. Jambo la tatu, Inatakiwa unywe maji kwa siku angalau lita 5. Sawa eh? Jambo la nne, upunguze stress na mawazo na huzni. Usiwe mutawasira la hazani muda wote tu, kodi ya nyumba hii, matatizo ya mke, vitu hivi lazima ujifunze kupuuza. Jambo la tano, utafute mapumziko ya kazi. Sio unalima wiki nzima hujapumzika, kwamba wewe watu wakwambie unalima kweli kweli, wewe unatembea kweli kweli wewe. Yaani kuna mtu hana mapumziko mchana wala usiku, hana relax yoyote. Hili ni jambo linalosababisha watu kuwapotezea mambo yao haya. Lakini katika mambo mengi, jambo la mwisho ni kupunguza kutizama wanawake. Kutizama sana wanawake huku kunapoteza nguvu za kiume na kunasababisha umkinai mkeo. Japo Babdeo Kaguna, ngoja nikuongeze sita ya mwisho. Hii inaitwa ilmu nafs, elimu ya saikolojia. Mambo sita ya mwisho ukiyatumia haya utakuwa vizuri. Haya kayatumie sasa hivi. Jambo la kwanza, ili uwe madhubuti. Jambo la mwanzo, ili uwe madhubuti, inatakiwa ule vyakula fresh. Mwanaume ni makosa usile vitu vitamu vitamu, chokleti, peremende, we vitu vitamu vitamu hivi vinakupoteza hivi. Jambo la pili, inatakiwa upunguze uzito mwilini na vyakula vya mafuta. Jambo la tatu, itakiwa ule matunda komamanga, tunda la kwanza hilo. Tunda la pili, parachichi. Chakula cha tatu, asali. Chakula cha nne, maziwa freshi ya ngamia yale yaliyotoka kukamuliwa sasa. Chakula cha sita, zile mbegu za maboga. Alafu chakula cha saba, watermelon, matikiti hasa zile mbegu zake. Chakula cha nane, itakiwa ule ndizi, kwa sababu ndizi ina vitamini B. Hivi vitu muhimu sana. Cha mwisho kikali zaidi, usikose supu ya pweza. Umeelewa vizuri eh? Hivi vitu hatari sana hivi. Cha mwisho siongezi tena. Umeshindwa kupata hivi vyakula, basi kuna dawa za Sheikh Othman Michael ziko hapa eh? Hii inaitwa dhofu jinsia, hii inaitwa mathna wa thulatha, na kuna nyingine inaitwa maulidatun, na kuna nyingine inaitwa tawilun. Hiyo ni katika walaqad khalaqakum atwala hiyo. Alafu kuna nyingine inaitwa inzal. Hizi dawa sita hizi, ya mwanzo inaitwa dhofu jinsia, ni mchanganyiko wa vitu 13. Hatari kweli kweli, na sivitaji. Vitu 13. Inasaidia uzazi, inasaidia kustarehesha, inasaidia pia hali ya kurudia rudia jambo hilo. Na nyingine inaitwa mathna na maulida, zinasaidia kuzalisha spam za kaunti kutoka 400 mpaka milioni 10 inazalisha biidhnillahi alkarim kwa mimea yake. Nyingine inaitwa twawilu, inatibu maradhi yale yanayosababishwa na mambo manne. Yaani mtu akiingia baleghe tu itakiwa maumbile yake yafike saizi 4, 5, 6, mwisho 7. Mtu akifika 8, 9 huyo ni mnyama. Lakini 7, mwingine anasema mashehe wa siku hizi anajua mpaka saizi ya habari hizo. Uislamu unajua kila kitu wewe. 7 ni saizi nzuri, 6, 5, lakini kuanzia 4, 3 ayo majanga tena majanga makubwa kweli kweli. Upigiwe takbira. Sasa haya maumbile yanakuwa madogo kwa sababu ya mambo manne. Wale waliokuwa nyanda za baridi, kuoga maji ya baridi mara kwa mara inasababisha huyo mzee kurudi ndani. Jambo la pili, maradhi ya ngirimaji prostate yanasababisha maumbile kurudi ndani. Jambo la tatu, kujichua huku mara kwa mara kunasababisha Mishipa kusinyaa na kurudi ndani. Jambo la mwisho, kutokufanya hili tendo kwa muda mrefu, miezi 6 uko chuoni unasoma, linatia ulemavu na maumbile haya kuwa membamba na kurudi ndani. Dawa inayoitwa Tawilu ina mchanganyiko wa mafuta mengi sana. Mwenye tatizo hili inshallah Mungu anamsaidia. Lazima tuzijali afya zetu, na hizi ni ndoa zetu, na ukizitumia hizi dawa inshallah mathna wa thulatha rubaa itakuwa imekukalia vizuri sana. Sikubali kubaki tu na mke mmoja tu, lakini kama ndo hivyo hujajaliwa basi utabakia na huyo huyo mmoja. Wanawake wawe wastahimilivu na watapata raha ndani yake. Naomba nsiendelee, ila niseme jambo moja pengine likamvutia mtu. Jambo moja, kuna binti mmoja kaja hapa jana na hata leo. Huyu binti mashallah ni ajmalu mraa, mzuri kweli kweli. Nakumbuka miaka 3 ya nyuma aliniambia nimtafutie mume. Na huyu binti ana sifa zote za kuwa, mnaona ustadhi huyu hapa, huyo ustadhi huyo, huyo ustadhi Haji huyo, nitakayoongea haya atanielewa, nitakachokiongea atanielewa. Huyo binti huyo leo kaja tena kanaambia, ustadhi, mimi nashindwa kustahamili. Alafu mashallah mzuri kweli kweli, mzuri kweli kweli, usiniulize tu mbona wewe hujataka. Umeona sasa sawa eh? Pengine mimi nishamaliza uwezi ukajua. Sasa binti huyu akanambia, shekhe, safari hii mpaka anapata mtihani wa mashetani, alikuwa hanayo. Nimekuja alikuwa akipandisha, na ustadhi huyo ndo alomsomea. Na ustadhi huyo ndo alomsomea. Tena ustadhi mwenyewe anataka mke wa pili huyo. Haya. Kupitia jambo hili binti huyu akanambia, nimeambiwa hata na ndugu zangu unakaa mpweke sana, ndo maana unaingiwa na vitu kama hivi. Na mimi nikamuongezea itakuwa kweli kukaa. Vizuri sana. Sasa huyu binti huyu ananiambia, ustadhi, kesho we waenda Kenya. Sasa ile mambo vipi? Nisubiri mpaka urudi kweli, si utaniua mimi? Sasa jana nikawa namwambia, sasa mimi mume nishakupatia, lakini nikuulize sifa, ukiwa ukewenza unasemaje? Ah, ustadhi, huo mtihani, huo mtihani. Nikamfanyia targhibu, nikamwambia basi mnaweza mkawa wanne nyinyi kwenye ndoa mkapata raha kuliko mtu ambaye ana ndoa ya mke mmoja. Wangapi wanaperekeshana vurugu kila siku na ni ndoa ya mke mmoja tu. Akanielewa, akanambia basi labda unitafutie wewe. Sasa leo nikawa namwambia haya, ili jambo nitalishughulikia leo leo. Nikampigia pande ustadhi hapo, nikamwambia umemwona huyu ustadhi? Na ustadhi mwenyewe hata hajaelewa anaambiwa nini. Mzigo ule shekhe wangu. Sasa kwa ajili ya dawa hizi tunaanzia hapa hapa. Anayetaka mathna dawa zipo. Anayetaka binti huyu achukue kwanza hizi hapa, afu nimuunganishe. Tuseme inshallah. Mkichelewa waliokuwa katika online hawa basi tutawapatia. Sawa jamanini eh? Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Asanteni sana, tukutane Mombasa inshallah. Maalim Kefu bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Na namba.